Jameni, mapawa tu ndio yanatafutwa hapa.
Penzi lako mizani mizito naishiwa pawa.
Kama Mbosso limemshinda hili si mchezo. Mtazamaji, mapenzi hayana formula, hayana ramani, ila ukijitosa mtandaoni hii leo unaweza kudhani kwamba kuna watu ambao walipewa ufunguo na moyo wa mwanadamu.
Mapenzi ni kikohozi jamani, wakasema hayafichiki. Ndivyo walivyosema wahenga. Washairi wakayapamba kwa vina, wakasisitiza kuwa penzi ni ua jamani, usipolitunza basi hunyauka.
Naam, wanamuziki nao wakayaimba kwa hisia, mmoja akiapa na kusema kwamba sitapenda tena milele, mwingine akasema kwamba penzi linaumiza. Kati ya aya na beti, mashairi na nyimbo, simulizi ni nyingi sana. Moja imeendelea kutamalaki kuwa moyo wa mwanadamu ni bahari ambayo haitamalaki na huwezi kuimiliki hata ukiwa na ramani ya aina gani.
Na mtazamaji wetu, zama zimebadilika. Leo hekima ya wazee imekutana na ulimwengu wa likes, ulimwengu wa shares na ulimwengu wa viral videos. Kila unapoteleza kidole kwenye TikTok, basi unakutana na mtu anayesema amegundua siri ya ndoa yenye furaha. Mwingine anaapa kuwa anaweza kuokoa uhusiano wowote kwa dakika 3 tu.
Ala. Je, kweli mapenzi yanaweza kufundishwa kama somo darasani? Ndio swali ambalo tutajiuliza, au ni safari ambayo kila moyo hulazimika kuitembea peke yake, Frida?
Na ndani ya kelele hizo za mitandaoni, basi mtazamaji, kuna sauti moja ambayo imekuwa ikiwagawa watu kati ya wanaokubali na wanaopinga. Kila anapoanza kwa kauli yake maarufu, 5 things you need to know before you marry her. If you see one of these 5 things in her, run. If you see these 5 things in him, marry him now, now.
Bila shaka wapo wanaonukuu na kudokeza anayoyasema, lakini vile vile wapo wanaopiga makofi na pia wapo wanaopinga kwa nguvu na dhati, na vile vile pia wapo ambao wanajiuliza kama kweli walipaswa kusikia maneno yake kabla ya kuama kuolewa ama namna gani.
Na lugha yake ni moja tu, na lugha yake ni moja kwa moja. Ni lugha yenye msimamo mikali, haizunguki kona, na kauli zake mara nyingi huwasha mjadala unaovuka mipaka ya mitandao na hata kuingia mezani, sebuleni na hata ndani ya ndoa zenyewe.
Ipo siku akasema kwamba a zebra is beautiful but only a donkey can be taken home.
Only a donkey.
Keith Muoki. Huyu ni kocha wa mahusiano, mmoja wa sauti ambazo zinatikisa mijadala kuhusu mapenzi kati ya kizazi hiki, lakini pia zinakinzana na kizazi cha kale. Yumo studioni eh?
Yumo studioni na leo mtazamaji, tunafungua ukurasa wa maswali. Je, ushauri unaweza ukashona moyo ulioraruka? Je, ushauri unaweza ukawasha tena mwali wa penzi uliozimika, au mapenzi hayana kocha?
Mtandaoni tumekuuliza, je, maneno ya washauri na wataalamu yanatosha kurekebisha penzi lililoharibika au la? Zungumza nasi, cheza na mitandao pale WhatsApp ishawekwa tayari nambari ama itawekwa utaiona, lakini pia @LoftyMatambo, @MwakaFrida, @NTV Kenya, alama ya reli ikiwa ni
Gumzo la Sato.
twasema tena hili ni
Gumzo la Sato.
bila shaka kaini kitako, manake ndo sasa tunaanza. Anasikiliza ana simulizi yake Frida, lakini kila simulizi na nini?
Nasikiliza kabisa, na kila simulizi lina somo lake.
Mimi naitwa Lofty Matambo.
Niite Frida Mwaka, siku zote nitaitika. Mtazamaji, ni fahari kujitosa nanyi studioni. Hey jamani, wapi kengele ya Bikazo? Ah.
Five things you should watch out for before you marry her.
Unataka nimwage mtama?
Mwaga.
Juzi pachangu amekuja studioni kama amekasirika sana.
Aha.
Akanambia huu Keith anatubabaisha jamani. Kila siku ni 5 things, 5 things, 5 things. Sasa amepitia zile 5 things zote Keith, akaona kwamba ni kama hatapata.
Naam. Kama kuna mtu ambaye amekuwa shabiki wa Keith ni mimi.
Kabisa.
Nimemsikiliza sana pale kwenye TikTok.
Na mamangu mzazi.
Pia mami Jane Mwaka pia ni shabiki mkubwa sana.
Sana. Sana. Sana.
Lakini sasa nilisikiliza mpaka mwisho zikaanza kunichanganya. Hapa naambua hoja tano nafaa kuangalia kabla kumwoa. Hapa naambua kama hukuangalia hizi hoja tano karibu aseme mwache sasa huyu.
Za kutoroka.
Sasa Keith, karibu sana. Wanagumzo mpo? Hebu tumsikize kwanza huyu Keith, watu hawajui ni nani, alitoka wapi, akajifunza lini hizi 5 things.
Asanteni sana, yani nyinyi mnachekesha, mnanifurahisha sana.
Ama 5 things you need to watch in us.
Very, very nice.
Toroka bro.
Asanteni sana. Keith Muoki ni Mtaalamu wa mapenzi, mtaalamu wa biashara, mtaalamu wa mambo tofauti ya mindset na spirituality, lakini haswa nimekita mizizi kwa mambo ya mahusiano. Kwa sababu gani?
Mhm.
Mahusiano, mapenzi yana run dunia. Nani akatuambia hiyo?
Mm.
Kaimba Bikazo.
Yeah, akaimba. Na ni kweli mapenzi yana run dunia. Mimi ni mwanabiashara, lakini vile vile napenda sana maswala ya mapenzi kwa sababu nimesoma vitabu zaidi ya 1000 kuhusu mambo tofauti ya vile watu wanaishi, mapenzi, biashara, maisha.
No. Mhm.
Na niko na miaka 16 nikizungumza na watu. Nimeenda zaidi ya shule 5,000 Kenya, Uganda, Tanzania nikizungumza na watu kuhusu maswala ya maisha tu na vile wanaweza jimudu na kujisaidia na kujiokoa.
Mhm. Mm.
Wewe mwenyewe ni mwanandoa, ushaoa?
Mimi huwa napenda kuweka hiyo bahali yake chini ya zulia, wacha watu wajue kini.
Chini ya zulia. Manake hapa ndani ya gumzo inaweza saidia sana tukijua unachumbia ama umeoa, ili ukitoa ushauri wengi wanasema unanishauri kama nani? Kama mwenyewe hujaoa unanishauri vipi?
Mimi niko na ushauri mmoja. 5 things you didn't know. Ukiona anaweka chini ya pazia, kimbia. Si wewe peke yako, mko wengi.
Hata
Aweza kuwa ameelewana na anayehusika.
Anyway, ehe.
wacha nikwambie kitu kimoja.
No.
Naam.
Unajua wanaume wengi kwa nini wanapoteza ndoa zao?
Mm. Mm.
Wameamua ya kwamba mimi mchumba wangu ambaye nampenda, wacha nimweke peupe wazi, nimuonyeshe kwa dunia.
Mm. Mhm.
Si vibaya kuonyesha, lakini issue ambayo iko pale, when you show something out, what are you doing?
Mhm.
Unafanya kitu inaitwa marketing. Na ukimarket kuna wanunuzi. Kwa hivyo ndo inaambiwa vipi, kama uko na dhahabu yako iweke mbali, usiitoe kazini,
Mm. Mm.
Ifiche.
Mm.
ifiche, iweke. Kwa hivyo mimi natulia tu.
Kwa hivyo una wivu. Una wivu.
Aweza kuwa huyo ndo ana wivu huyo mwingine.
Lakini kulingana na swali la Lofty, haujamjibu, amekuuliza tu umeoa.
Mm. Mhm.
Langu ni
Hajakusemea mweke hapa tujinadie.
langu tu.
Amekuuliza umeoa.
Dadai, sikiza, mimi ni mtaalamu wa mapenzi.
Shikamoo. Sijakataa.
Tulia uchengwe.
Mtaalamu wa mapenzi ameoa.
Tulia, tulia uchengwe.
Tuanze hapo. Sasa utaalamu bila mke ni utaalamu gani?
Mchawi kapata mrogi.
Tulieni mchengwe.
Au sio?
Utajichenga
Sasa
Naam.
mwenyewe.
Mm.
umejiita mtaalamu wa mapenzi na
Naam.
Mhm.
tumeuliza swali, mapenzi hufunzwa kama mtu anavyofunzwa darasani?
Mhm.
Wacha nikwambie, kila kitu ni ujuzi.
Mhm.
Na jambo moja ambalo limefanya watu wengi sana ndoa zao ama mahusiano yao ya feli ni kwa sababu wanafikiria mapenzi ni hisia tu au mapenzi tu ni kuangaliana na vile mnakaa.
Mm.
Hapana, kuna mambo mengi sana.
Mhm.
Mapenzi ni kwanza wewe ujijue kama mtu. Watu wengi kuwauliza wanajua yule wanataka.
Mhm.
Nataka mtu mrefu, mfupi, ako hivi. Lakini ukimuuliza, je, wewe ni nani? Hajijui. Sasa if you know what you want lakini you don't know who you are, that's the first point of failing. Na hiyo ndio naambia watu, kwanza jijue wewe mwenyewe, jielewe.
Mhm.
Na hii ni kitu ambayo unaweza ukafunza mtu, ukamsaidia kujijua, na
Mm.
Naam.
akishajijua basi atajua yule anataka.
Kwa hivyo unawafungua macho.
Na ufungua macho.
Keith, wanasema kila hadithi huanza na paukwa pakawa, na labda wengi wangetaka kujua ni tukio gani ambalo lilitokea katika maisha yako wewe likakupatia msukumo wa kuanza sasa kuzungumzia masuala ya mapenzi.
Naam.
Kwa ufupi, Keith alipigwa matukio.
Mhm.
Hivyo ndo wanavyouliza.
Haikosi. Mm.
Haikosa. Ndo akaamua kuwa kocha wa mapenzi.
Jambo moja linifanya niingie kwa haya mambo ya mapenzi ni kwa sababu nilikuwa naongea na watu wengi sana upande wa biashara.
Mm.
Lakini nikizungumzia biashara nikaanza kudiscover ya kwamba biashara nyingi za familia hazivunjiki kwa sababu watu hawana mipango. Zinavunjika kwa sababu gani? Wenyewe hawaelewani wao wawili. So nikapata kuna swala ndani ambalo ni kuelewana kwa bibi na bwana.
Mhm.
Na ndio unaona watu ambao wameweka biashara au maisha yao yakiwa yana mpango, unapata kila kitu chote kinaenda. So that's how nikaanza kuona watu wengi wanasema tuko na shida ya kuzungumza, hatuelewani, huyu anasema hivi simuelewi, huyu anasema hivi simuelewi. Then nikakuja kudiscover kitu kimoja. Wanawake wana focus na future ama inaitwa ni future, ni
Mhm.
Maisha ya baadaye, mustakabali.
maisha ya baadaye ya Na mwanaume ana focus na emotions ama feelings za mwanamke. Hawa watu wawili wanatafuta vitu tofauti sana.
Na wamepatana.
Wewe, yes, wewe mwanaume unafikiri ukimpatia mpenzi wako mapenzi eti atakupenda. Hatakupenda. Anataka future. You must be a man with purpose.
Security. Kabisa.
Kama huna purpose hakutaki. Na yeye dada anafikiria kwamba juu nimeenda shule, nimesoma, niko na degree, niko na pesa, eti bwanangu atanipenda. Hapendi hivyo vitu, anapenda hisia. How you make her feel is the most important thing. Unaona? So watu wakiweza kuelewa hivi vitu, wataweza kujamiana vizuri, wataweza kuishi vizuri.
Hapo kwa kujamiana hapo.
Yes.
Ndo gumzo limeanza sasa.
And jing, jing, jing.
Endesha gari.
Wataishi vizuri na wapendane.
Naam.
Jambo lingine, mapenzi yakiwa mapya, unapata kitu kimoja.
Naam.
Mwanaume anapenda kwa kuona na kupata zile hisia za kimwili, kukuangalia vile ulivyo, vile unapendeza, vile unamwangalia na vitu kama hizo. Men are more attracted physically.
Kiuno cha nyegu, shingo ya upanga, macho ya
Yes. Hiyo ndio jambo ya kwanza.
Nywele za singa.
Yake.
miguu ya bia na mtoto ni
Yake.
Macho ya
wa pasta.
Yake.
goli.
Alafu akisha kupenda kwa muonekano, anaingia la pili.
Naam. Aha.
Je, wewe tunaendana kwa akili? Can you support what I have? Can you support me in mind?
Mwanaume sasa huyo.
Sawa? Huyo ni mwanaume. Na la tatu, akiona unamsupport, mwili mko sawa, mnaendana, kila kitu, hisia ziko sawa, ndio sasa anaingiza mapenzi. Mapenzi is the final product for a man.
Kwa mwanaume.
Ya kwanza ni hisia hisia tu na kuvutiwa.
Kwanza ni hisia, unakaa. Lakini sasa tukija kwa mwanamke, tofauti kabisa.
Yuanzaje yule?
Mwanamke anakuwa attracted na emotion. That's why unasikia mwanaume lazima awe na mistari, lazima umpe mistari ya cheke, afurahie. Shika roho yake kwanza kwa maneno matamu. Alright?
Hata kama ni ya uongo.
Haidhuru, haidhuru.
Mengi huwa ni ya uongo lakini.
Mengi ni ya uongo tuseme ukweli.
Asante. Leo umekubali.
Ukishasema maneno mengi matamu, sasa huyu dada jambo la pili ataangalia, je, tunaendana kivipi kiakili?
Kina mawazo.
Yale mambo na panga ya mbele, je, huyu jamaa anaweza nifikisha pale? Kwa sababu yeye anaangalia yeye anaweza nifikisha pale. Akiona wewe akili yako iko sawa na unaweza mfikisha pale, ndio anafungulia mwili sasa.
Oh.
Lakini wanaume wanafikiria mwili wa mwanamke unafunguliwa baadaye.
Mwili hufunguliwa baadaye.
Ndio
Mwezi kama wangapi hivi?
Hata siku moja.
90 days, eh?
no, ya depend na ujuzi wako.
Mwasoma hicho kitabu.
Ujuzi wako.
So kuna 5 things they should do before tishin.
Tia gea.
Yes.
Hii mada ni yako.
Nauliza. Bikazo, unakubaliana naye? Haya maelezo.
Nakubaliana naye. Maana amekuja kukuponya.
Haya jamani. Pona jamani, pachangu, pona pona. Mwambieni apone.
Pona, babu, pona.
Sasa ili gumzo si langu.
Tuelekee mapumzikoni.
Tukirudi tutaangalia 5 things why you married wrong.
As an MC, I need to walk the talk. It's a walk I've walked many times. It's okay, everyone. Hakuna Shida. Thanks to new Ariel Liquid, it's all good.
New Ariel Liquid for washing machines. Brilliant stain removal in one wash.
Join us on July 26th for the USIU Africa Half Marathon, where every kilometer you run goes towards making quality education accessible to all. USIU Africa, education to take you places.
Watch the marathon live on NTV on 26th July from 6:30 a.m.
Symbiotic farming, kilimo ambacho kinategemeana, yani kutoka kwa mifugo kuelekea kwenye mimea shambani, vile vile unapata mbolea, unapata vile vile biogas. Ni vitu ambavyo mkulima huyu amefaidika sana navyo.
Tukitoa waste ya kuku inaenda kwa biogas. Unajua digestion ya kuku ni direct. So kwa sababu anakula na inatoka direct, bado inamaanisha hii ni chakula. So akimaliza miezi 18 hii tunachuchunga, tunapatia kondoo na tunapatia ng'ombe bado.
Tunapatia mama mboga buckets. Hiyo takataka yake peeling zote zote anaweka kwa buckets. Kisha tunaenda tunachukua, tunakuja tunasiaga, tunalisha nao black soldier flies.
Na baada ya kula wanatoa mbolea.
Wanatoa mbolea inaitwa frass, wanatoa shells ambayo inatupatia calcium.
Vijana wengi wenye ambao wamefikia umri wa kuoa hawajaoa. Kwa hivyo hapa hatuna watoto.
Watoto wamepungua sana, uje hapa Mzwanei ni hatari.
Wamefika age ambayo si ya kuzaa tena.
Ukiua infrastructure za serikali mashinani, ujue hapo ndio umemaliza community at all, education inaenda kukufa.
The worst year was last year because we had only two learners, and one learner in grade 1 and one learner in grade 2.
Basi wanafunzi watatu wa darasa hili wamelazimika kuchanganywa na yule mmoja wa gredi ya pili ili angalau masomo yaweze kuendelea.
Wakuje kama ni wote, we put them somewhere where we can accommodate them, give them food, waweze kufanya mtihani kama kwa pamoja.
Hata nafanya bidii kutafuta watoto kwa walete.
Harufu nzuri, manukato laini, Downy Pure Bliss imetengenezwa na manukato ya asili yanayokuweka kwa utaratibu kwenye hali tulivu. Ijaribu kwa shilingi 20 tu.
You feel that? The crash zone.
Crash what?
The crash zone. It builds suspense, uncovers evidence, foreshadows danger. You feel it now?
Oh yeah.
I guess I'll go and try and find a ladder.
Leo nakesha. Mbona mtu aliolewa atafanya Ndio hiyo kengele mwalimu chukua.
Piga kengele ya mwalimu Bikazo jamani. Kengele ya nidhamu.
Mada leo watu watapigana studioni.
Tumerudi tena, tuko ndani ya Gumzo Tuko na Keith Muoki, tuko na Bikazo Ndundi, wote wanaelewa mapenzi Lakini kila mtu ana mtazamo wake tofauti.
La Sato. Kabisa. Kama watazamaji.
Watazamaji wanasemaje hapo?
Washaanza tayari. Oscar anasema mapenzi hayana mtaalamu. Kila wapenzi wana changamoto zao tofauti. Kuna wale ambao wanaletwa pamoja kwa sababu ya fedha, ila kuna wengine wametangana kwa sababu ya hizo hizo fedha. Unaweza aya hapo kidogo Kiswahili ni kama kimetupiga chenga, lakini hakuna aliye na ramani ya mapenzi, na ndilo swali ambalo ulikuwa Watu nini?
Tumeuliza mtandaoni. Tuwakumbushe mtandaoni kwanza swali letu. Je,
Je, mshauri wa mahusiano anatakiwa kuishi maisha yasiyo na makosa ili ushauri wake uaminike?
Na nadhani hicho ni kiongezeo.
Ni kiongezeo.
Tulikuwa tumeuliza iwapo ushauri unaotokana na nini na je, maneno ya mshauri na wataalam yanatosha kulitengeneza penzi lililoharibika? Mimi kama mimi nikipenda, wewe unanijua, sipendi ushauri, maana mkinishauri mtanikoroga.
Najua upendi.
Alafu ukikosewa ndo naomba mnishauri, maana naona kambe nitajinyonga mimi.
Hakuna kitu kama hicho. Na kwa hivyo kabla ya kwenda pumzikoni tulikuwa tumemuuliza Keith, eh? Nilikuwa nimeuliza swali gani kabla ya kwenda pumzikoni?
Ulikuwa tukupa wewe pole.
Vitu vitano. Vitu vitano ambavyo mtu akiangalia atajua I married wrong. Ni vitu gani hivi?
La kwanza, ulioa sura bila tabia. Wacha nikwambie kitu. Tabia ni kama ngozi, haibadiliki. Unaelewa?
Mimi na misura lazima niangalie.
Hata upige bleach tabia haibadiliki.
Ndio maana hutaki ushauri.
Unaelewa? So usipoangalia tabia, kuna chemicals tatu ambazo hizi nitazisema kwa kifupi, ambazo zinaitwa the chemicals of love, yaani mapenzi yako na chemicals.
Bikazo andika hiyo.
Ehe, hii ni ya muhimu.
Chemicals of love.
La kwanza, chemical ya kwanza inaitwa dopamine ambayo ina last 36 months ama miaka 3 kupanda kushuka. Hii ndio ile inaitwa chemical of attraction. Mkionana mnapendana, inashuka Mnaangaliana.
Love at first sight.
After that kuna chemical ya pili ambayo inaitwa oxytocin ambayo inaproduciwa the next 15 years.
Mrembo mcheshi andika hiyo.
Hii ni ya bonding. Eh?
Hiyo ni ya bonding.
Hii ni ya bonding. Hapa sasa kama mko na vitu ambazo mnaendana, mnafanya kazi pamoja, vitu pamoja, a lot of oxytocin will be produced. Na ya tatu inaitwa serotonin.
Serotonin.
Yes, ambayo ni chemical ya kitu inaitwa balance, whereby unapata watu wawili wameishi miaka zaidi ya 20, 30, hadi wanafanana, hadi wanaweza jaziana sentensi. Hao ni watu ambao Mtu na pacha.
Mtu na pacha wake.
Gumzo hoye. Gumzo serotonin.
Serotonin.
Serotonin. Eh?
Hizi ni homoni, sio?
Yes.
Homoni hizi.
Kemikali za mapenzi. Na kwa kweli these chemicals of love, they are very real. Na hii ndo hata kwa maandiko unasikia kuna the outer court, kuna the holy place na the holy of holies. Kuna what we call the flesh, the soul and the spirit. Na unaona hadi watu wafike pale kwa spirit ndio utasikia the two shall become one. Kwa sababu pale wamebalance, wameelewana. Lakini watu wangapi wanafika pale? Hakuna. Wengi wanaishia hapa kwa dopamine.
Sasa Keith, nitajuaje kwamba hizi homoni sikuziona katika hivi vitu vitano ndio nijue nilimarry wrong?
Naam. Sasa the reason utajua ulimarry wrong, one, utapata hamuendani when it comes to things ambazo mnaweza fanya pamoja. There is a lot of confusion. Huyu anataka hivi, huyu anataka hivi. La pili pia utapata kuna a lot of mistrust na kujifichiana. Mimi naficha mambo yangu, unaficha mambo yako, hatuelewani kwa communication. Pia tunapata sisi wenyewe zile vitu unapenda sio zile napenda. Biblia inasema ya kwamba Amos 3:3, for two to walk together they must agree. Akili zenu haziendani, hisia zenu haziendani, na pia mienendo yenu iko tofauti. It's like mtu ambaye anapenda ni anaitwa nani? Yule mtu apendi kutoka sana na mtu anapenda kutoka. You see these two people are totally different. Kwanza wakianzana alijua jamani wa kompyuta, lakini ukamkatia we ni athletics person. Sasa utaanza kuona mbona upendi kuja kwa kiwanja kunisupport. Lakini this is an introvert.
But wanasema like poles attract.
Unaelewa? Introvert na extrovert unapata kama hamjaelewana mtapingana. So these are very important things to check kabla uingie kwa mapenzi. Je, tunaendana mind, emotion and body?
Tuombe ushikilie hapo, tumlete Bikazo.
Yes.
Bikazo, mara nyingi huwa unatuambia haijalishi umemwoa nani, mkishapatana mkiishi pamoja mtaelewana na kadhalika. Haya, kumbe kuna hoja tano za kujua nilikosea na kemikali.
Kuna kemikali.
Haya, utatusaidiaje leo nyanya?
Unajua hizo kemikali na hizo hoja zote zimewekwa kwa huyu mwanadamu mmoja tu. Na tukisema ule la ukweli hatuwezi kosa kasoro. Kwa sababu hizo tatu lazima moja itafanya kazi, mbili zikatae, moja ifanye tatu zikatae zote, lakini maisha lazima yasonge.
Yasonge.
Hapa hata ukafanywa nini, ukafanywa nini, maisha lazima yasonge.
Na ndio mapenzi yenyewe yamejaa tabu.
Na ndo mapenzi ndo wewe ukasema mapenzi ama pesa siku hizi.
Ni ipi na run dunia?
Kwa sababu saa hii naona pesa ndo zimesonga mbele. Mtu akiheartbrokeniwa ndo anakuja kwa ubavu ati sijui kama ilikuwaje ilikuwaje. Lakini jambo tungejifunza ni kwamba hasawa mimi nataka kuolewa na Lofty, manake yeye ni pilot, yeye ni handsome kama vile mwenyewe amesema ni handsome. Sasa mimi mwenyewe na mimi naenda kwa huyo pilot ama naenda kwa huyo handsome. Mimi naenda kama nani?
Wewe unaenda ukitafuta future. Mwanamke yoyote anatafuta future. Mwanaume yoyote anatafuta emotion. Ndio umeniuliza kati ya mapenzi na pesa na ina run dunia. Wanawake wanatafuta pesa, lakini si haswa pesa. Mwanamke si haswa atafuti pesa, anatafuta security.
Pesa za baadaye.
Security ndio anatafuta. Ndio unaona hata bad boy ambaye hana pesa still he can win a woman. Kwa sababu gani? Anampa ile security kwa akili in some way.
Na maneno.
Lakini naye mwanaume anatafuta emotion.
So bad boy anamchorea taswira ya kesho.
Na maneno.
Anamchorea kesho, lakini hana ya leo.
Anamwambia
Ya leo hana.
Sina leo, Lakini kuna container
Lakini kesho.
Mungu yuko, Inakuja.
yangu inakuja.
Iko China.
Sina leo lakini nimeapply kazi.
Tulia, tuko China.
Si ndio?
Ndo hapo sasa.
Hata nimeenda interview.
Sasa ndo tumeingia, maanake umesema mwenyewe ya kuwa percentage kubwa sana wanaume wanatumia uongo. Na hilo ndo huwa anamwambia Lofty kila wakati ananikana. Afadhali leo umelitoa we mwanamume. Sasa tumeingia sasa, maanake ushanidanganya.
Nimekuja sasa nimejua ukweli ya kuwa kumbe huyu bwana
Hakuna dopamine.
Hakuna content.
ehe. Sasa hiyo ya kwanza hiyo uliosema ni dopamine.
Dopamine.
Yes.
Aliharibu ile dopamine ni nani?
Ni Lofty.
Ni mimi ama ni wewe?
Dada, dada, wacha.
Hapa mpaka twende pole pole.
Nishakuelewa.
Twende pole pole.
Napenda hili darasa.
Hii darasa.
Nishakuelewa. Wacha
Manake usije
Dopamine ni gani?
Dopamine ya miaka 3 inaisha baada ya miaka
ukasema kumbe wanawake unajua sisi tunaweza ambiwa wanaingia kutafuta sisi pesa, tunaingia tu kutafuta, kumbe nyinyi ndio mmechukua hizo dopamine mmeziweka kwa mgongo, sisi tunaingia na hatujui.
36 months.
Ukifika huku mbele sasa after 36 months
naomba nikueleze.
Imeisha.
zimeisha.
Sikiza.
Unaona? Sasa naanza kujiuliza huyu nani?
Oh, who is this?
Who is this?
Who is this guy?
Not dopamining anymore.
Where are the 5 types of whatever? You told me to look first.
Yes.
Now here I am in the chemistry within.
Before I marry you.
What will I do?
Because na kizungu.
Aya. Bikazo, sikiza, sikiza ni kujibu. Unajua mapenzi ni kama wanasiasa. Mwanasiasa akikampaign ako mashinani, anasikiliza ground, lakini akishinda, je, atashinda huko mashinani? Si atatoka.
Anaenda Lavington.
Sasa mtu akisha kukimbiza alafu tena asha kupokea, wewe ni wake, je, ataishi kukimbiza? Si anarudi tena kufanya mambo yake? That's why kuna emotion ni ya kukimbiza, logic ni ya kutulia, tutafute pesa, upate kipato, uweze kuishi.
Sasa
Utataka kula mamangu, utataka kula.
umekubaliana na mimi ya kwamba uongo ndo unawafanya mnatongoza.
Inaitwa vibe, si uongo.
Si uongo.
Au sio? Inaitwa lugha.
Inaitwa lugha ngeli.
Unajua, kwa sababu ya wale wanaotutazama, na leo ni Jumamosi, wengine washaanza kutongozwa, sisi tuko hapa, lakini pengine washaanza tayari kurushiwa mistari ya uongo.
Wako kwa dopamine side.
Inaitwa
Wameanza kurushiwa
Sasa
mishale.
dopamine.
wakitutazama kama hivyo, wanaona hii ya kwanza tayari ni dopamine, afadhali ni iepuke.
Wanawake wapendi mtu ambaye ako serious. Ukweli rongo?
Kweli.
Ukiwa serious hawakupendi, lazima uwe joka, ucheke,
Sasa ndio maana
Na usiwe good
uambiane nini,
Lakini
boy sana.
na wewe na kwanza, mbona
unapata sasa hawa majoka ndo hawasongi
kwanza huyu wewe
na hao ndo mnapenda.
kwa sababu wanazidi.
Mimi nina nini because
mbona wewe unalegea legea wewe?
Sikiza, wanawake wapendi mtu serious. Ukiwa serious anakutema, anatafuta ule hayuko serious.
Lakini pia sisi wanawake sisi ni wazuri. Wanawake
Laumu wajukuu zako Bikazo, waambie ukweli.
tunapenda kubembelezwa. Siku zote wanawake tunapenda kubembelezwa. Na siku zote wanawake hata kama tuna pesa zetu hatupendi sana kutumia pesa zetu. Tunapenda kutumia pesa zetu. Ndio raha hiyo ya mwanamke.
Ni sawa na sisi tunafurahia tukimkitumia zetu.
Lakini sasa kama wewe waja alafu wananiambia nikopeshe hizo zako kesho nitakurudishia, kesho kutwa nikopeshe hizo zako.
Sasa hao ndo wanaopendwa hao wanaume hao. Bikazo, naomba nikuulize swali.
Sasa wanapendwa kwa kitu kimoja.
Wajukuu zako wanakusikiza, naomba nikuulize swali. Utakubaliana na mimi na Kate kwamba kiukweli wanawake wengi wanapenda bad boys au la?
Mimi napenda bad boys kwa njia gani? Ananifanyia nini na huo ubadi wake?
Bado Bikazo.
Kwa kipesa ama kwa kitanda?
Kwa vibe. Kuna vibe, kuna
Vibe.
Kwani tutakula
hayo ya chumba cha ndani, kuna
But does it mean kama uko na vibe you're a bad boy?
Ma bad boys wengi hiyo vibe hawakosi.
So you're a bad boy.
Kwani
Unajua bad boy,
Sasa kwa nini ngoja
niko na vibe?
Umesema uko na vibe.
niko wewe, kwa hivyo aje akirap, oh, mimi Lofty.
Lofty, Lofty.
Oh, mimi alafu tulale na njaa.
Si vibe hiyo.
Haujaelewa, sio
Si
Haya, mara
hiyo.
vibe hiyo.
unakuja na vibe ya sijui kutafanyika nini, kutafanyika, yani unakaa kama Musa mtabiri na ni uongo.
Kwanza utapata bad boy anafanya research sana.
Unaona?
Atakuja leo atakwambia mambo ya Russia, mambo ya South Africa na nini.
Mzee Kobe.
Wajanja wajanja yani.
Lakini hakuna.
Wanaelewa yanayoendelea.
Msikize chairman wa bad boys.
Wanayajua. Wanayajua.
Aha.
Unaona, huyu mtu atakupatia paka idea za kula raha Nairobi, twende wapi, twende wapi.
Ah, ndio wewe.
Good boy hana. Ushaona? So mwisho wa siku utapata mwanamke kwa sababu anapenda kuongozwa, anaona huyu ananipeleka pale ambapo sipajui.
Na siku yenye atakuja
Lakini it's just for a
Wacha nikupe
kugundua
moment.
definition ya bad boy.
Naam, ilete.
Definition ya bad boy ni mtu ambaye anajua kuchezea ubongo wa mwanamke.
kwa mwanamke
Kivipi? He appears, he disappears. Akidisappear siku tatu, akikuja hatajieleza mambo mengi, takuangalia, kupige busu, akwambie sasa unajua nilienda kukutafutia, mchekecheke kidogo kidogo, dakika mbili tatu ushasahau.
amekuja na nini?
Kwa sababu gani? Mwanamke ukipandisha hisia zake anasahau maovu yote. Love covers a multitude of sins.
Kwa hivyo wanaume ni wabaya.
Si wabaya.
Ni wabaya.
Si, ni art, ni art.
But the reality is not every woman is attracted to that man.
So bad boy ni sharp boy.
You can't disappear and appear and we still entertain you.
Kwa hivyo ngoja sawa,
No,
Hapana. Kweli
Lakini ndio ukweli wa mambo.
Lakini si wote na si wengi.
Lakini sasa Lofty, unaona saa hii mwanamke kama huyo akija akierevuka, wewe utakuwa uko wapi?
Siku hizi wanawake wamejanjaruka.
Ishikilie hapo hapo, tuenda pumzikoni. Tukirudi 5 things gani tunaleta?
Mambo ni mengi, hata usiwaambie, wacha tukuje.
Haya.
Ah, we na wewe.
Usiondoke, tulia hapo ulipo. Jumbe mtandaoni tutarudi kuzisoma. Hili ni Gumzo
La Sato.
This month on EdTech Mondays Kenya, we look at how sign language digital content is transforming learning for deaf children.
So mostly we work with deaf children and the visually impaired. Our focus is on accessible digital learning materials.
Our learners who are hearing impaired, they are visual learners. So whenever you present them learning with visual aids, actually it enhances their learning.
Join us on the 27th of July at 8:30 p.m. only on NTV.
To get Ave Maria by Nairobi County Choir, dial *811*936#.
Skiza na Nation.
This is NTV.
Yajayo kwenye NTV Wikendi. Linda Mwananchi imeitikisa anga ya Trans Nzoia, makombora yakielekezwa kwa serikali ya Kenya Kwanza.
Hatuwezi waondokea, tutang'ang'ana tukiwa hapa ndani kwa sababu hii ni serikali yetu.
Kindiki aonekana kutaka mlima umtambue kuwa yeye ndo kusema, hasimu wake Rigathi Gachagua akiendelea kuwa mwiba sumu kwa serikali ya William Ruto.
Mwaka ujao tutakula wewe, tukutafune na tukumeze.
Kitoka kidogo tupange na dia mwilini na wanaenda.
Huwa tunawa sensitize hawa wananchi ya kwamba tafadhali, kama wewe unajua fununu kidogo, ukiona hii hali ni ya kiusalama, sema.
Hofu imetanda katika kaunti ya Kwale kutokana na watu kuuawa na kuteswa na genge jipya fiche linalojificha mwituni. Na Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC imemfuta kazi rasmi mwendesha mashtaka mkuu Karim Khan, yadaiwa alitenda maovu ya kingono.
Sawa fresh, niko sete, niko fine, niko best. Sawa smooth, sawa fresh. Usiku mchana glow bila stress. Sawa smooth, sawa fresh. Niko sete, niko fine, niko best. Naivas kwetu.
Ni kwetu.
Hey, ni kwetu, hey.
Come to family.
Twende, hey.
Freshness, choice na value tele. Naivas saves you money every day. Naivas kwetu.
Naivas kwetu.
Ni kwetu, hey.
Ni kwetu, hey.
Come to family.
Twende, hey.
Freshness, choice na value tele. Naivas saves you money every day.
Naivas kwetu.
Naivas kwetu.
You feel that? The crash zone.
Crash what?
The crash zone. It builds suspense, uncovers evidence, foreshadows danger. You feel it now?
Oh yeah.
I guess I'll
Pacha wangu.
Hey, hapa watu walimari wrong.
Kwa nini?
Poleni sana.
Nasikia watu wameanza kupiga matikitiki eh?
Kabisa.
Wewe zako zimefika ngapi? Ni tatu ziko sawa. Mbili.
Apatiwe mikrofoni haraka haraka.
Anasema nimetiki kadhaa. Lakini kusema kweli unajua mwenyewe umeniambia ni tiki oxytocin.
Oxytocin.
Na hapo kwa oxytocin
Hii ni ya 15 years.
Ya bonding.
ningependa basi nina swali kwa mtaalamu wetu.
Hii ni ya
Nikasikia kwamba ulisema ya kwamba tuseme wewe ni mgonjwa na basi umepatana na mpenzi wako, akishafika pale labda kukumbatia, yani akuonyeshe tu mapenzi kwa sababu ya ile homoni oxytocin, basi ukitoka hapo utakushapona. Mimi sijui kama ina ukweli.
Mapenzi ni dawa.
Ni ukweli utapona.
Ni dawa. Ndo maana maandiko yakasema let the sick say I am healed, kwa sababu inaanzia kwa ubongo ndio ifike kwa mwili. Lazima wewe tayari yale mapenzi yanaweza yakakuponyesha, kwa sababu it's just chemical release in the mind which comes to outside. As it is in heaven, so shall it be on the earth.
Kwa hivyo nishajua sasa hata hakuna kwenda hospitali basi.
Kabisa.
Wewe usilete kesi hapa. Tusikie boy child moja.
Haya, haraka upesi kaka.
Okay, kwa majina naitwa Wycliffe Ochola. Na unajua kusema ukweli, tuseme ukweli wa mambo. Tusipowaambia urongo hamtakubali. Labda ninamkrashia msichana fulani na nisipomwambia hiyo urongo ndiye aingie boxi, hataingia. Kwa hivyo hiyo urongo ndio tunatumia pale. Alafu kuna mambo mtaalamu alisema pale ya kwamba mtu hawezi badilika. Mimi niko against kwa sababu mtu anaweza badilika by the way. Manake tumeona wengi sana wameingia kwa ndoa. Mtu alikuwa mlevu, mtu alikuwa namna gani na characters, lakini zikabadilika. Kwa hivyo mimi naweza sema kwamba tukipata for example kijana ameoa msichana ambaye hajabadilika, anaweza akabadilisha huyo msichana ama vice versa. Kwa hivyo inaweza ikabadilika. Alafu pia kuna mambo Okay, mwisho.
Mwisho.
Unajua watu wanasema wameona mengi lakini hawajadeti Wajaluo jamani. Kwa hivyo kama unasema umeona mengi, mengi, mengi gani umeona?
Ehe. Ehe.
Kwa hivyo date Mjaluo ndio utaona haya mengi sasa.
Wajaluo wana nini?
Ni gani hayo kwa Mjaluo?
Sasa unajua sisi kama Wajaluo, unajua sisi kama Wajaluo tukikuacha,
Sasa Mjaluo mwenyewe anasema atakuja na uongo.
Yeye mwenyewe anasema atakuja na uongo.
tunakuacha professionally.
Ehe.
Haya.
Tunakupea pesa tukuambie, manake ndio tunajua pesa ni sabuni ya roho, wacha ndio uhile hili nayo ukiendanga.
Eh. Eh.
Unajua yani hiyo ndio sisi kama Wajaluo eh. Hivyo ndivyo tunavyofanya pale eh.
Yeye mwenyewe alikatazwa na babu yake
Eh.
Hatukuwa break
asitongoze.
Eh.
naturally eh. Tunakuwa break professionally.
Aya, sekunde 30 ndo tuangalie mtandaoni wanasemaje.
Haya.
Anasema kuna swali binti.
Yeah, mimi kuna swali na swali langu ni hisia na swala hili si geni jijini venye wanasema.
Naam.
So unapata uko na boyfriend, whether maybe boyfriend or a girlfriend kwa a lady or a man. So unapata mko kwa zile sarakasi za kufanya mechi, unapata akili yako iko mbali, haiko, iko kwa someone else.
Saraka, wakati wa kufanya?
So hiyo utafiti ni gani?
Nimekwambia hili somo ni lako babu.
Yeah, sasa yeah. Sasa umeniget.
Nishakupata.
Yeah, sasa.
So unauliza shida iko wapi? Shida ni kwa sababu you have not healed from trauma. Trauma ni mtu ambaye ulikuwa naye before ama kale ama vile ulivyokuwa kitambo, na you have not healed from them. Yule mtu mwingine utapatana naye utakuwa unaona different body same spirit. Ndio unaona ukifunga macho unamuona yule wa kitambo.
Unaona Ochola.
Unaona yule. So that is basically
Ai, ni wa kitambo.
Unaona
Ama
trauma ambao
professional breakup.
labda umekutana na mwenye hela ama he's very powerful na mwenye uko naye hakupatii hiyo power ambayo unahitaji.
una deal nayo. Yes. Yes. Yes.
So
And that's why hata vile umelelewa is very important. Dada au jamaa ambaye amelelewa na mzazi mmoja kwa mfano, they will tend to be more controlling. Why? Kwa sababu kama dada umeona mamako ndio kila kitu, ukiingia kwa ndoa itakuwa vigumu sana kuambia Lofty wewe niongoze, sababu ushajionea mama akiongoza.
Naam.
Sasa wewe pia you become masculine na inakuwa ngumu sana kwa ndoa.
Haya.
Naam.
Mtandaoni wanasemaje pacha wangu, swali ni gani?
Jitose mtandaoni kwa sababu wewe ndo mwanamitandao, lakini kabla tujamalizia, Kuna hilo swali la je, maneno ya washauri na wataalamu yanatosha kurekebisha penzi?
Nijitose. Naam.
Tutarudi hapo, wacha pacha wangu asome 1 2 3.
Naam. Haya, 1 2 3. Ya kwanza kabisa nasema hey people, naitwa Bakita, natazama live kutoka Nakuru. Mimi ni mfuasi sugu wa Arsenali na navoti fainali. Aya, haya. Haya, tuteremke chini hapo. Anasema hello watu.
Tunaumua wengi.
Say hi to Keith. Mimi ni follower wake mkubwa sana. His advices are mwa. Congratulations Bakita kutoka Kericho, asante sana. Alafu mwingine anasema hamjambo, hatujambo, wanagumzo hoye.
Oye.
Mimi naitwa Kipto. Hakuna wataalamu wa mapenzi jamaa, kwa sababu hoja zao wanazitoa kwa ujumla, hakuna garantii ya hizi tano things ambazo ni za kweli kabisa ama ni za muda tu. Haya, hoja yako safi, tumeipata. Habari za jioni njema, naitwa Josephine kutoka Lavington. I like the guy kabisa, he is a good teacher. Mwenyezi Mungu ambariki sana na awabariki nyote, asante sana.
Asante.
Mwingine anasema wataalam wakimaliza kuwashauri huwa wanabadilika na ni jukumu la wapenzi wenyewe basi kuelewana na kubadilika. Wataalam hao wapo tu kama mediators. Asante sana. Show iko top, show iko juu, ameweka makopa kopa kumaanisha ni love signs, eh? Asante sana. Alafu mwingine ni Jeff anasema hapo kwa bad boy, mtaalam amesema ukweli na atakuja kueleza. Mtaalam amesema nilikuwa nimemuuliza pacha wangu mtaalam, je, tuendelee kuwa good boy kama mimi ni good boy, eh? Kwa hivyo nini jamani, nini simtulie, story ni yangu. Sasa mimi niendelee kuwa good boy ama nibadilike? Maanake ni kama bad boys ndo wanafaidi, si tukingoja ngoja tunda live wanalila bichi na chumvi,
Good boy wanapata, naam kabisa.
Hata sio hivyo.
Kuna wale ambao wanapalilia kabisa.
hao wanavuna.
What you need to do ni hivi, yani tumia zile ideas za bad boy ukiwa good boy. Bad boy ukiwa good boy vipi? Kumbuka bad boy ni mtu ambaye anaweza akacontrol akili ya mwanamke. Kwa sababu gani? Maandiko yamesema ya kwamba men, live with your wives as unto weaker vessels. Si kwa sababu eti ni wako na shida, lakini wanapenda kuwa treated, wanabebwa vizuri, wanaenjoy. Na kama ni mtoto vile, for example, unambeba, haumwambii mambo mengi eti mtoto wangu nimeenda kuchange gari engine oil, unamwambia alienda kutafutia pesa ndio ukule, uenjoy.
Oh.
And that is what bad boys have. They don't give fine details.
Kuna siri siri fulani fulani hivi
Peana what is important. Make her feel comfortable.
zinaitwa taharuki.
Umfanye asikie comfortable, afurahie. Usianze kumwambia shida zako za kazini na umefanya nini. And that's why good boys wanaanza kupungua moyo wao wote, mashida yao.
Oh. Pwa.
Dada anaona, hey, hapa sina future hapa.
Anataka kuchangiwa.
Lakini yeye bad boy hakwambii mashida, anakwambia mazuri.
Nakwambia relax, nitakusort.
Na ndo nasema all the time, wale watu wanakuja kwa TikTok yangu, sikizeni, usikimbize kitu, tulia, sema moja baada ya nyingine, let everything come in his own time.
Naam, tutakuja tuzungumzie kitabu ambacho aliandika.
Kitabu. Kuna mtu ameuliza swali,
Yes.
Naam.
daktari anafaa kuishi bila maradhi ili atibu wagonjwa?
Naweza sema hakuna mtu ambaye ni mkamilifu. Hata maandiko yanasema ya kwamba there is no one who is perfect. Sote tunakazana kuwa watu wazuri. Na hii haimaanishi huwezi ukawa mtaalamu, haimaanishi huwezi ukawa mtu ambaye unaweza ona. Kwa mfano, kwa mpira kuna kocha, lakini kocha hawezi toa nani? Messi. Messi ni mkali kucheza, lakini kocha kuna vile anaona yale mambo, ile bao vile ingeingia. So haimaanishi he is the best footballer kama kocha, inamaanisha anaona kwa namna nyingine. So we are all born different, created different, and we can see things tofauti.
Aha. Naam, Bikazo, labda tukupatie dakika 2 utoe hoja yako. Nafikiri katika hoja yako usisahau kitambo nani alikuwa anatushauri, maana sasa hii wataalamu ni wengi mitandaoni.
Sasa wengi sana, wengi wengi.
Kitambo kabla mtu aolewe akikosea ilikuwaje tofauti na sasa, kwa dakika moja, alafu Keith amalizie na kitabu.
Hata kabla tuolewe tulikuwa tunafundwa na, kama mimi ni msichana nafundwa na nyanyangu, kama huyu ni kijana anafundwa na babu yangu.
Nyanya zetu.
Mamangu ataniambia, lakini kuna mahali hawezi niambia. So nyanya alikuwa anafunguka kila kitu. So hata kama mama angenifunza kidogo, lakini mengi nyanya anakuja kufanya nini?
Kunifunza. Umesema vizuri sana ya kwamba washauri, yes.
Wamekuwa wengi na unajua mafundi wengi huharibu mlango.
Sijakataa, hata wengine huharibu nguo. Lakini mimi nimeenda kwa mshauri kwanza kufanya nini? Mimi mwenyewe niko na nini? Nani alianzisha hichi kitu ambacho saa hii naenda kukitafutia ushauri? Maanake mara nyingi sana tunajifanya tunatafuta ushauri, lakini sisi wenyewe ni wamba ngozi, tunavutia upande wetu. Nimekuja kufanya ushauri, lakini yule mwenzangu ndiye mwenye makosa, sio mimi.
Naam.
Hatutaki, naam, kuziba ufa.
Yule mwenzangu ndiye mwenye makosa, sio mimi. Sasa umekuja tayari unatafuta ushauri, lakini already ushajidefend ya kuwa nikushauri, lakini nikuweke mahali wapi?
Mahali pake.
Pazuri. Hatutaki kuambia watu ule ukweli wa kuwa mimi sikatai, wewe ni msichana, ulifanya hivi na hivi, kwa hivyo fanya hivi.
Nzuri.
Unasikia unamwambia hapana, hilo siwezi kulifanya, na amekuja kutafuta ushauri. Kwa hivyo kabla niseme mimi namtaka yule mwanamume mzuri ambaye hata nikera roho, na mimi nikoje? Je, ni ile tu nikitaniwa kidogo nina hasira, ama ni ile tu nikikosa tu kitu kidogo nishabadilisha rangi?
Naam. Kumaanisha mwendani tayari huyo.
Kwa hivyo ikiwa mimi mwenyewe naenda kwa daktari kwa kuwa naenda kutafuta dawa, basi mimi mwenyewe je, niko tayari kupona?
Tafuta majembe, ehe.
Manake daktari wa mwili ni mimi mwenyewe.
Kabisa.
Naam.
Nisisumbue daktari ati nishauri, niombee, nifanye. Na mimi mwenyewe tena naenda kwanza nikuulize swali zuri kabisa. Kwa mfano mume wangu jana alisema tufanye mapenzi.
Jana jana tayari.
Jana usiku mfano nasema.
Oh.
Sasa aliponiambia tufanye mapenzi, tuko kitandani, mimi nikambania.
Kigezo kitabu jamani.
Mume wangu akakasirika na mimi. Naja kwako niseme kwa mfano we ni mchungaji, niombee mume wangu amenikasirikia.
Mume wangu amenikasirikia. Naam.
Mume wako amekukasirikia kwa sababu gani? Sijui. Na unajua kabisa ya kwamba haukufanya mapenzi.
Haya.
Naam.
Bikazi, weka kijiti hapo. Keith, hichi kitabu jamani.
Naam.
Na Men's Conference pia yaja.
Yes. Mimi ni mwandishi wa vitabu na hiki ni kitabu nimeandika kinaitwa The Alchemist Within, yaani The Boy Who Refused to Die. Na hii ni hadithi ya maisha yangu ambapo yale mambo ambayo nimekumbana nao ndio niweze kuwa mtaalamu wa mapenzi, mtaalamu wa mambo mengi, mambo mengi.
Ndo yale matukio sasa.
Unaweza kipata pale keithmuoki.com, na vile vile usisahau, by the Loft nakaribisha Men's Conference.
Sisi hatukubaliwi kufika.
Tulia, waweza mlipia, waweza mlipia
Utamlipia. Hebu kishike vizuri hicho kitabu haki.
Bad boys hawalipiwi.
hiki hapo. Yes. On 15th of August pale KICC tutakuwa na men's conference, one of the biggest men's conference ever to happen in this country. Nakuwa pale na Dr. Ofweneke, Jacob Aliet na wengine, na tunatoka tunasaidia watu wanaume waweze kujua what is true masculinity, kwa sababu wanaume wakishajua ukweli, then ndoa zinadumu, jamii inaimarika, watoto wanapata mababa, hawaishi bila mtu wa kuwaelekeza.
Mi naja pale.
So we have men's conference, ticket ziko pale ticketsasa.com. Chukua tiketi yako ya men's conference, tupatane 15th of August. Na kama unataka kuzungumza na mimi, labda uko pale mambo mapenzi imekupiga, tafadhali ongea na mimi pale kwa TikTok @keith.muoki4, @keith.muoki4, nipate kwa TikTok all the time na tunaweza zungumza mengi.
Sasa nafikiri hii men's conference iwe tofauti kidogo, pale nje kuwe na booth za wanawake.
Yes. Yes. Ehe.
Ndo tukimaliza mambo yetu tunatoka pale nje tunawaona, tunasema sema
Mnatoka mnaombeana misamaha.
Wanawake wengi wananiambia tutakuwa tumeongoja nyinyi hapo nje.
nao.
Mmefanya men's conference nyingi na hamjabadilika popote. Nendeni tu mkatiane moyo.
Tumebadilika.
Wengine wanasema hata niko karibu kumwacha.
Sikutia na moyo.
Mwingine anasema hata sasa hivi nikitoka hapa mnaenda kabisa hizo conference zenu lakini hamsaidiani.
Haya jamani.
Haya.
Haya, asante sana Keith.
Asante.
Tutawaleta wanaume kwenye Men's Conference.
Asante kabisa. Walete men's conference.
Mimi naja.
Ila nimeipenda sana hii kwamba ehe.
KICC 15th of August. Ticket ziko pale ticketsasa.com.
Mimi naja.
Chukua yako.
A zebra is beautiful, but only a donkey can be taken home.
Is taken home.
Yes.
Au sio? Jamani, mimi naitwa Lofty Matambo, asante Keith pamoja na Bikazo na washiriki wote.
Kabisa.
Gumzo hoye!
Oye, niite Frida Mwaka, siku zote nitaitika panapo majaliwa.
Haya.
Baada ya dakika moja tunajitosa kwenye habari.